Leo katika Milele Breakfast.
Karibu rasmi kwenye Kivumbi, msikilizaji, asubuhi hii ya leo, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka wa 2019. Karibu sana katika Kivumbi, ambapo swala tunakwenda kulijadili ni kwamba mgawanyiko umeanza kuonekana wazi kwa vyama vya kisiasa vikubwa zaidi kote nchini, NASA na Jubilee, kukiwa na kutokuelewana pale, especially katika suala zima la Punguza Mizigo Bill ambalo lilianzishwa rasmi na chama cha Third Way Alliance na wakazunguka katika pembe zote za taifa letu la Kenya ili kwenda kuchukua maoni ya wananchi na hali kadhalika kutengeneza bill hii ambayo wenyewe wanataka impunguzie Mkenya mizigo. Sasa hivi kuna matamshi tofauti tofauti katika mirengo tofauti tofauti ya kisiasa. Tumesikia mrengo wa ODM ukiongozwa naye Minority Senator Leader James Orengo ambaye alikuwa anasema kwamba wao watasubiri ripoti ya BBI ili kwamba waweze kuangalia masuala ya referendum ama kura ya maoni, kwamba kama ODM wao watasubiri ripoti ya BBI ndio waweze kufanya kura ya maoni, lakini wanasema wenyewe kwamba hii Punguza Mizigo haikujumlisha maoni ya washikadau wote. Haya, wakawa wanaongea pale, kukawa na baadhi ya viongozi wengine kama vile Oburu Odinga, naye pia akiongea kwa maoni yake akasema kwamba anaipinga Ipunguza Mizigo, kwamba Wakenya wasubiri mpango mzima BBI, Building Bridges Initiative, na viongozi wengi tu wa ODM wakasema kwamba watasubiri Building Bridges Initiative. Katika Jubilee kuna mgawanyiko pia. Majority leader katika parliament ambaye ni Aden Duale, yeye akisikika weekend akiongea kule katika kaunti yake ya Garissa na kuwaonya vikali wale MCAs wa kaunti ile kwamba wasijaribu kupitisha uno mswada wa Punguza Mizigo, kwamba wakipitisha basi watakutana katika uchaguzi wa 2022 na atawaonesha cha mtema kuni. Alafu upande mwingine pia Kipchumba Murkomen ambaye yeye ni majority leader katika Senate, yeye naye ambaye pia yuko ndani ya Jubilee amesema kwamba mswada huu utawafaidi mno MCAs. Kwa hiyo yeye akasema kwamba ni wakati wa MCAs kustamp authority na kusema kwamba wao wanaunga mkono uno mswada wa Punguza Mizigo Initiative. Niko naye Daktari Ekuru Aukot ambaye yeye ni wakili hali kadhalika na ndio kiongozi wa Third Way Alliance. Katika line yetu ya simu niko naye ili aweze kutueleza tu kwa maoni yake, maanake kumeibuka madai mengi kwamba wana Third Way Alliance hawakuhusisha washikadau ambao ni washikadau ama viongozi wengine katika taifa letu la Kenya katika kutengeneza uno mswada wa Punguza Mizigo, kwamba waliibuka tu nao na wa sasa hivi wanataka kwenda nao tu, na wengine wanasema kwamba ni mswada tu wa kujipiga kifua na kujaribu kujifanya kuwa relevant zaidi katika siasa za Kenya wakati huu. Daktari,
Yes, Mwakideu.
habari ya asubuhi.
Salama sana, habari yako?
Mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu
Salimia wasikilizaji wako wote.
wamesalimika.
Asante.
Sasa nikuulize Daktari Ekuru Aukot, kiongozi wa Third Way Alliance, mswada kabla haujafikia kwenye IEBC, mulihusisha vyama vingine vya kisiasa ama ulikuwa ni mswada tu wa Third Way Alliance na wananchi wa Kenya?
Aha. Kiza Mwakideu, mwanzo watu ambao wanasema sijui hawakuhusishwa, to be honest, hao watu they are not telling the truth. Huu mswada, I mean, kuna njia mbili ya kutaka kubadilisha katiba ya Kenya.
Ndio.
Njia ya kwanza ni ile ya kupitia kipengele cha 256 ambayo inaitwa Parliamentary Initiative.
Alright.
Njia ya pili ni ile ya kupitia kwa wananchi, ile inaitwa Popular Initiative. Kwa hivyo mtu yote ambao wanaitwa promoters wa bill, wa maoni fulani ya kutaka kubadilisha katiba, watapendekeza hayo maoni kwa wananchi kwa jumla, jinsi ambavyo sisi tulivyofanya. Na mimi Mwakideu, wewe utakumbuka hata wewe nishakuja kwa station yako nikaelezea ile program ambayo tulifuata na tukapeperusha maono yetu kwa wananchi kwa jumla.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati watu wanasema kwamba hatukuhusishwa, wanamaanisha nini? Unajua watu wengi walikuwa wanatukejeli, wanaweka madharau kwamba chama cha Third Way Alliance chama kidogo, hakina maarufu, hakina pesa, sijui nini, Ekuru Aukot atoke kabila kubwa, kabila ndogo. So sisi tukasema wacha tufuatilie sheria na tukabuni mbinu ambazo zinaweza kufikia Wakenya kwa wingi. Mwanzo kabisa utakumbuka tuli embrace technology.
Tukasema kwamba ni vipi sisi, sababu sisi hatuna pesa kama akina Jubilee na akina ODM ambao wanapata pesa kutoka kwa ushuru wa wananchi. Sasa tukasema tu let's exploit technology, ndio tukadesign ile inaitwa social media, online platform ambayo mtu Mkenya wa kawaida anaweza kwenda kujisajili na kusema kwamba mimi nakubaliana na haya maono. Lakini hivyo hivyo pia tulitembea sehemu kadhaa za nchi. I mean, hiyo facts ziko. Media walitukava tukienda Migori, tumeenda Homa Bay, tumeenda Kisumu, tumeenda Nakuru, tumeenda Uasin Gishu, tulienda Mombasa, Garissa. Haya mambo yote yako waziwazi. Sasa wakati watu wanasema kwamba hatukuwahusisha, unajua nchi yetu ya Kenya,
Kama NASA, kama wana ODM wanasema kwamba mmefanya kivyenu tu.
unajua akina ODM mimi siwaelewi. Hawa ni watu wa kujipiga kifua, wanasema sijui kwamba ni chama kimaarufu, wamekuwa sijui katika upinzani kwa miaka sijui 15, lakini ukiangalia kwa kusema kweli ni lipi ambao wamechangia katika nchi yetu, huoni chochote. Jubilee hivyo hivyo pia. Kwa hivyo sisi, mimi nashangaa hawa watu wanaamini kwamba ati maono kubadilisha hii nchi lazima itoke kwa watu fulani. Sisi tunasema hivi, kunaye sasa generation mpya ya viongozi ambao wamejitokeza waziwazi kusema kwamba sisi pia leo hii lazima tujumuike jinsi ambavyo tunaweza kuchangia vile hii nchi yetu itakapotawaliwa. Kwa hivyo watu ambao wamekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 20 nini, hawana any idea, zaidi ya zao ni zimeisha. Kwa hivyo sisi, mimi nilifuatilia katiba, mimi ni mwanasheria, nilikuwa katika kamati ya wataalamu ambayo tulitengeza hii katiba.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nikisema kwamba kuna kasoro hapa, ninajua nachozungumzia mimi. Kwa hivyo ndio sababu tulisema haya, baada ya miaka 9, hebu sasa tuangazie ni mambo gani katika katiba yetu ambayo kusema kweli sio nzuri.
Ndio.
Mwanzo kabisa tumesema kwa nini maendeleo haifiki kwenye mashinani. Ndio sababu sisi kama Safari Alliance tukapendekeza sasa tunataka kufanya ile inaitwa development beyond county headquarters. Ona, ndio sababu tumependekeza kwamba lazima sasa tuende kwenye ward ambazo zinawakilishwa na member of the county assembly, ule MCA, ndio hapo tuanze kupima maendeleo. Kama kwa mfano ward fulani tuna barabara, tuna hospitali, tuna mashule, tuna security, tuna maji, hapo ndio tutasema kwamba sisi kwa Kenya tunaendelea. Japo katiba yetu ya Kenya is very developmental kwa kuleta pesa katika county ama devolution ukipenda, lakini hizo pesa tumeona zinakuja kwenye county headquarters zinakwama pale.
Lakini hebu nikuulize.
Wewe MCA kama hausikizani na gavana au na mjumbe, basi wale watu wote ambao unawakilisha wanakuwa punished, wanaadhibiwa. Ndio tumesema katika punguza mizigo. Mzigo wa Kenya wanabeba mizigo mingi sana. Kwa mfano, mizigo ya kutafuta mahospitali, mizigo ya kutafuta mashule, mizigo ya kuwa na barabara nzuri, mizigo ya kuwa na security.
Ndio. Ndio.
Ndio tumesema wacha tuwapunguzie hiyo mizigo ili tulete maendeleo wapi? Kule kwenye ward.
Daktari, tutafika katika masuala ambayo yapo ndani ya huu mswada wa punguza mizigo, lakini sasa hivi nataka tu tuliangazie hili swala. Wakati ODM waliokuwa wanaandaa ile Okoa Kenya initiative ambayo kwa bahati mbaya zile sahihi zao zilikataliwa na IEBC. Alright? Wakati ule unadhani kwamba ama wao wenyewe walikuhusisha katika ile initiative yao?
Mimi mwanzo kabisa, in fact ODM wanaposema hivyo, mimi nakumbuka hawakunihusisha, lakini mimi najua walifuatilia process ambayo walienda wakiokota signatures. Lakini pia tulifanya utafiti wetu kabla tujaanza kukusanya signatures zetu, sahihi zetu. Tulienda kwenye IEBC tukasema, kusikiza, sisi tunataka kupendekeza masuala fulani ili kubadilisha katiba ya Kenya. Tunataka kujua wale akina Okoa Kenya ama Punda Amechoka wa Moses Kuria, Okoa Kenya ya Raila Odinga, ni yapi ambayo hawakuzingatia katika kule kukusanya sahihi kamili kulingana na katiba ya Kenya. Sasa wakatuambia kwamba wao hawakufuatilia taratibu ambazo IEBC ilipendekeza ili kuweza kusajili zile signature, kuhakikisha zile signature ni sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sisi tuli learn from those mistakes ya ODM, Okoa Kenya, ya Raila Odinga na ya Punda Amechoka ya Moses Kuria.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo sisi tukasema sasa tutafuatilia utaratibu jinsi ambavyo IEBC inataka na jinsi ambavyo sheria inataka. Unajua
Lakini unakubali kwamba katika kivumbi leo hii kwamba
katiba ya Kenya, sikiza Mwakideu, katiba ya Kenya haibadilishi kwa watu kuzungumza na kuropokwa katika mazishi, sijui kwenye weddings, political rallies.
ndio.
Ni Katiba utabadilisha wakati ambapo unafuata taratibu ambayo imependekezwa katika kipengele cha 256 ama 257. Kwa hivyo watu ambao wanazungumzia mambo ya katiba kubadilishwa kwenye mazishi sijui na weddings na maharusi nini katika nyumba zao, au wanajidanganya.
Building Bridges, Building Bridges Initiative ambayo imeanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwenda kuchukua maoni ya wananchi.
Katiba ni lazima
Wewe unakubaliana kwamba huu ni mpango ambao unajumlisha nchi kwa ujumla na kwamba mpango wako wa punguza mizigo haukuhusisha nchi yote kwa ujumla?
Wajua, mwanzo kabisa Mwakideu, wewe kama mwanahabari lazima ukuwe honest. Unaponiuliza mimi swali kama hilo, kwa nini unasema kwamba hatukuhusisha wananchi kwa jumla wakati ambao tulitangaza, tulipeperusha mapendekezo yetu katika mitandao zote za mpaka diaspora? Kuna Wakenya walisaini hiyo mapendekezo kupunguza mizigo wakiwa kule Amerika, Britain, nini. Sasa kwa nini mnasema ati sababu tu Uhuru Kenyatta? Mwanzo kabisa BBI nini inapotesha is wasting taxpayers money. Unajua ni taratibu gani BBI inafuatilia kwa kutaka kubadilisha?
Ndio.
Mwanzo kabisa ukiangalia zile terms of reference ya BBI, hakukuwa na term of reference kusema kwamba wakusanye maoni ili kubadilisha katiba ya Kenya.
Ndio.
Maoni, kazi yao ilikuwa ni kusema ati ni nini kinachotukera sisi katika nchi hii ili tutengeze katiba. Sio katiba. There is no term of reference on how to amend the constitution in the BBI task force.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na nyinyi mnasema hivyo sababu mnafikiria tu hii nchi lazima itabadilishwa sijui na Uhuru Kenyatta, sijui itabadilishwa na Raila Odinga, sijui na nani. Kwani unafikiria sisi wengine hatukuzaliwa kwenye nchi, hatujui hii nchi ina kasoro gani? Kwa nini Wakenya tusijinini? We need to emancipate ourselves. Hii mental slavery ya kwamba lazima kila wakati sijui iwe ni Raila Odinga, sijui Uhuru Kenyatta, sijui ndio aseme. Wao wamekuwa katika utawala hii miaka yote. Ni yapi wamefanyia Wakenya? Ona, kama wengi wao tunaweza kuwakumbuka kwa mambo ya ufisadi, kutowajibika.
Swali la mwisho daktari.
Sasa mimi Ekuru Aukot akijitokeza kama na katiba ya Kenya inanipa mimi uhuru wa kuzungumza na kupendekeza mambo yote ambayo naona ni kasoro katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka
Tujinasue.
tuji liberate
Tujinasue.
kabisa, tujinasue katika kusema kwamba ati oh, lazima sijui Raila azungumze, oh, sijui lazima Uhuru azungumze, sijui Mudavadi, sijui Uhuru. Hao watu wamekuwa katika utawala hii miaka yote, ni nini unaweza kusema kwa kiza?
Unahisi kwamba
Mimi Ekuru Aukot nimekuwa katika siasa kuanzia 2016, lakini nimezingatia, nimefuata kanuni ya sheria, na kama kiongozi wa chama cha Third Way Alliance nimependekeza mabadiliko ambayo mimi najua yanamhusu Mkenya.
ndio.
Kwa mfano, ufisadi, uwizi wa mali ya umma unaendelea katika nchi hii. Punguza mizigo imesema jinsi ambavyo tutaweza kumaliza ufisadi. Watu wafungwe maisha, watu washtakiwe. Tumesema kwamba usawa kati ya wanawake na wanaume lazima tulete katika nchi yetu ya Kenya. Maanake hakuna mtu leo hii anaweza kusema kwamba ati hakuzaliwa na mama ama hana bibi, hana girlfriend ama na dada ama sijui na nini. Unaona?
Ndio.
Tumesema kwamba overrepresentation. Viongozi wetu ambao tunawachagua ni walafi, ni wanafiki, kujiongeza tu mishahara. Ndio tumependekeza katika Third Way Alliance Kenya kwamba lazima tupunguze viongozi. Saa hizo wanatugharimu bilioni 42.5. Sisi tunataka kupunguza ili ikuje katika bilioni 5 tu. Tunasema wabunge ni wengi sana, na ni wakati wote ambao wanaafikiana ama wanakubaliana ni katika kujiongezea marupurupu. Leo hii wanasema sijui wanataka sijui night allowance. Mimi najiuliza, kwani wao wamekuwa ma watchmen? Wamekuwa nini? Kazi gani hii wanafanya? Wanataka kulipwa house night allowance wakati ambapo wako na house allowance, wako na mortgage allowance, wako na gari ya bure, wanataka pia wanajilipa sijui 250,000. Kwa hivyo hayo ndio maneno Mwakideu sisi tunasema tuyazungumzie, na ndio tumependekeza hayo mambo yote, maanake ukiangalia hayo mambo yote ni mizigo ambayo Wakenya wamebeba.
Ndio.
Tumesema pia pesa nyingi zije mashinani ili zilete maendeleo.
Naam.
At least 35% of national revenue zije kwenye kaunti. Watu wanasema sijui ati BBI wanasikia wanapendekeza kwamba ati wanataka sijui regional government.
Mapendekezo.
Kiza, kwa miaka takriban 56 ambayo tumekuwa uhuru katika nchi yetu ya Kenya, tumekuwa na national government ambayo imekuwa ni wezi wakubwa sana wa mali ya umma.
Ndio.
Leo hii wanakashifu ugatuzi ati sababu pesa sijui zinaenda kwenye mashinani.
Watu wanapoiba mali imaanishi kwamba ugatuzi ni mbaya. Ni huyo mtu ambaye anaiba pesa ya maendeleo ndio mbaya, sio ugatuzi.
Alright. Daktari, mapendekezo haya yote mazuri ambayo Third Way Alliance imependekeza kwa Wakenya, kunayo mapendekezo mengine mengi. Jana nikiwa nikitazama K24 katika punchline pale, Deputy President William Ruto akihojiwa na Ann Kiguta akasema yeye mwenyewe katika mapendekezo yake kwamba basi wangekutana kwa pamoja, punguza mizigo, ongeza mizigo, akawa anasema kama kukejeli, lakini kwamba wangekutana kwa pamoja wote, manake wote wana mpango mmoja tu wa kura ya maoni. Kwa nini hawangekutana kwa pamoja wakarekebishana hapa na pale, wakaleta mapendekezo ambayo hayatapingwa na mtu yoyote katika hizi harakati?
Sasa wacha nikuulize Mwakideu, huyo Deputy William Ruto ni taratibu gani anafuatilia katika kutaka kubadilisha katiba?
Ndio.
Maanake sisi tumefuatilia utaratibu wa kipengele cha 257 ambayo kinasema kwamba ukitaka kubadilisha maneno fulani ni uende kwa wananchi. Yeye mwenyewe kama deputy president wa nchi ya Kenya, ni taratibu gani anafuatilia? Unajua kuzungumza tu sababu wewe ni deputy president, kusema kweli haimaanishi chochote na haitaleta mabadiliko. Ni achukue hatua jinsi ambavyo sisi tulichukua hatua kama Third Way Alliance, tukaenda kwa wananchi tukawaambia, bana, sisi hii overrepresentation issue, tunataka pesa nyingi zije kwenye kaunti, tunataka maendeleo pale kwenye wodi, tunataka usawa kati ya wanawake na wanawake. Wakenya wakakubaliana na sisi. Wakenya milioni 1.2, actually ilikuwa 1.4 million Kenyans, lakini IEBC ikatoa uamuzi ikasema ni 1.2 million Kenyans.
Yes.
Sasa hizo ndio taratibu ambazo zinajulikana katika kutaka kubadilisha katiba ya Kenya.
All right.
Kina William Ruto, kina Raila, kina Uhuru wasiwe tu wanazungumzia ati kusema kubadilisha katiba ya Kenya wakati ambao hawafuatilii mfumo wa sheria ambao uko.
Alright. Swali la mwisho kabisa. Kuna baadhi ya wabunge ambao wameona kwamba Punguza Mizigo Initiative imewaondolea, kwa mfano kama CDF, kwamba wao imewapunguzia mamlaka pia ikilinganishwa na Senate, na kwamba wamesema hawataupitisha ule mswada. Kama wakili na kama mmoja ama kiongozi aliyeongoza katika ile Committee of Experts waliotengeneza ino katiba, kuna chochote kwamba wabunge wakiupinga ule mswada itakwenda namna gani kwa mfano baada ya county?
Mwanzo kabisa acha nielezee taratibu. Sasa bunge za kaunti zikipitisha huu mswada, na tunahitaji tu kaunti 24.
Ndio. Ndio.
Huu mswada utakuja kwenye National Assembly, bunge la kitaifa na ile la seneti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata wabunge wakikataa, sababu wanasema sijui oh, tunawapunguza, sijui tunatoa CDF. Mwanzo kabisa CDF kwa sasa is a devolved function.
Ndio.
Kwa hivyo saizi wanafanya haramu, wanavunja kisheria wakishikilia kukwamilia ile CDF. Na CDF imetumiwa kama mambo tu, campaign tool.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuboresha Wakenya, badala ya CDF kukwamilia kule kwenye constituency headquarters, sasa tuende kwenye ward ili Mkenya wa kawaida apate maendeleo pale kwenye ward. Sasa kwa nini mtu yeyote abishane na mambo mazuri kama hayo? Kwa hivyo hata wabunge wa kitaifa wakataa huu mswada, mimi nina imani kwamba county assemblies itapitisha, na imani kwamba seneti itapitisha, manake tunawapatia mamlaka zaidi, na pia tumesema ili waweze kuhakikisha kuna uwajibikaji katika bunge la kitaifa, lazima tupatie seneti mamlaka.
Ndio.
Maanake hao wabunge leo hii wakitaka tu kujiongezea marupurupu wanajiongezea. Hata wabunge wakikataa, bado ya maamuzi itakuja kwa Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo tutaenda kura ya maamuzi, lakini kama wao ni viongozi ambao wanapenda hii nchi, wanapenda watu ambao wamewatuma kwenye bunge, lazima wapitishe huu mswada ili rais atie tu sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kutakuwa hata na haja ya kwenda referendum, lakini wakikataa, basi tutaenda kupiga kura ya maamuzi.
Alright. Nasema asante sana kwa muda wako Daktari Ekuru Aukot, kiongozi wa Third Way Alliance, kwa kusema nasi katika Kivumbi leo hii. Tukutakia kila la heri.
Nashukuru sana Mwakideu. Asante.
Thank you very much.